Kadhalika, naam, jazakallahu khair. Katika mambo tunayomdai bwana diwani ni mubahala. Tunamkumbusha kila tukifanya nani darasa zetu hapa, lazima aje aape, na asipoapa tutajua kwamba innahu laminal kadhibin, aka yeye ni katika mijitu mirongo, kama anavyosema sisi ni waongo, sasa yeye katika watu waongo ni yeye. Aje aape kwamba sisi tunachukua misaada kutoka Vatican kupitia Saudi Arabia. Aje ajiapize yeye mwenyewe kwamba wallahi wa billahi wa tallahi wa la'natullahi alayya in kuntu minal kadhibin. Hama bwana anachukua misaada Vatican au anachukua misaada hapa hapa Tanzania au Kenya au Burundi au Rwanda au Marekani au nchi yoyote, au kuna mtu fulani huyo anawadhamini kwenye jambo lao hili, aje ape. Na hawezi, na kama hawezi afanye, na pengine ndio lilomkimbiza, sababu ajua mimi nishasema uongo pale, sasa itakuwaje, watu watanionaje? Kwa sababu hawezi kuapa, labda kama hajui maana ya kiapo. Ukiapa diwani huchukui siku tatu wewe, wallahi nakwambieni, akijichanganya akaapa, mpeni siku tatu afaje aone. Hawezi kuapa, na kama haweza afanye aone. Allah hatomwacha kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kuapa. Au aje atukanushie yale madai aliyodai kwamba sisi tuwalipo. Tunayakazia haya kwa sababu kuna watu wana fikra kama zake katika watu sufia hawa wanaotupinga na wengineo katika watu wanaotupinga na dawa hii, wana fikra kama hizo kwamba hawa magaidi tu wanadhaminiwa na Marekani, dawa ya watu wa Marekani hawa. Aje athibitishe hapa, yeye ndiye atakuwa chambo kwa wenzake. Hawezi kufanya hivyo, na kama hawezi hajafanya. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tuna maswali yetu tulimuuliza huyu bwana, haja yajibu. Aje ajibu maswali yetu tuliyomuuliza. Swali la kwanza tulimuuliza, kwa nini ulimsingizia Imamu Abu Hanifa? Ni malengo yapi ya kumsingizia? Ili ushinde au imekuwaje? Ili upate watu wakufuate? Kwa nini unamsingizia imamu kama huyu ambaye ameutumikia Uislamu? Unakuja kumsingizia maneno ambayo hakuyasema wala si itikadi yake. Kwa nini unamsingizia? Jibu majibu haya. Ni lazima ulijibu hili, na usipolijibu wewe ni katika waongo. Swali la pili tulomuuliza, ni wahabi gani aliyesema Allah yuko ndani ya mbingu? Ni wahabi gani aliyesema hivyo? Akamleta Mustafa al-Adawi, Sheikh Mustafa al-Adawi aliposema Fir'aun afqahu mink, kwamba Fir'aun ana fiqhi zaidi kuliko wewe, kwa sababu yeye yuqiru anna rabbahu fi samaa, kwa sababu anakiri kwamba Mola wake yuko juu ya mbingu. Hakusema fi samawati, takiwa aelewe huyu fi samaa. Ile mzozo wetu mimi sisi na kina diwani. Sasa yeye akaniletea akasema eti asema hakuna wahabi yote anasema, si huyu hapa asema. Yeye alisema yuqiru anna rabbahu fi samaa, kisha akaisoma aya ile ya Haman bin li sarha la'alli ablughu al-asbab, akatoa maelezo. Kwa hiyo hakusema fi samawati, akasema fi samaa, kwa maana ay ala samaa, yuko juu ya mbingu. Kwa tuletee wahabi aliyesema Allah yuko ndani ya mbingu. Ni nani wahabi huyo? Mlete utuhudhurishie hapa. Kadhalika swali lingine ni wapi inawajibika fi kwa maana ya ala, yani fi inapogeuka kuwa ni ala, mzozo unahamia kwenye ala. Ni wapi hiyo ala inakuwa inalazimu mulasaka, yani kuambatana, kwamba fulani mfano kitu fulani kiko juu ya kitu fulani, ni wapi inaambatana mulasaka katika fi kwa maana ya ala? Ni wapi? Ni wapi imewajibisha hilo? Je, ni wajibu? Hilo swali hawezi kulijibu. Sijajua nahwu yeye na sarfa na balagha sijui na ilmu al-maani, si ilmu gani, aje atuambie hapa kwa kupopotoa kwamba imewajibisha hilo. Ni ijmaa wanachuoni wamekubaliana, wachaoni wa nahwu kwamba fi kwa maana ya ala ina lazima mulasaka. Alete majibu yetu, hawezi kujibu. Kadhalika ni wahabi gani aliyesema Allah ana masikio kwa maana ya ala? Mimi nilipokuja kumjibu nikamwambia sisi tunaithibitishia Allah kusikia, lakini hakuna anayesema Allah ana masikio. Hatuthibitishi wala hatupingi. Lakini tukamwambia pia hilo halipingiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mfano sisi hatujamthibitishia masikio wala kumkanushia. Tukamwambia alafu uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kwa kila kitu. Ikiwa atazungumzisha ngozi, ataizungumzisha miguu na mikono, haina mdomo, haina ulimi, haina kilimia tonge, lakini itazungumza. Je, yeye aliyeviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana uwezo wa kufanya lile analolitaka? Tunafahamiana? Naelewa. Lakini ikiwa yeye ana uwezo wa kuzungumzisha ngozi, je, kwa nini ulazimishe kwamba sisi tunasema Allah anasikia, ana masikio? Kwa nini tulazimishe? Kwani Allah hawezi kusikia bila ya kuwa na ala za masikio? Ndio maana sisi tukamwambia haya mambo inatakiwa uyanyamazie, Uamini tu kwamba Allahu yasma, Allah subhanahu wa ta'ala sami'un basirun, anasikia na anaona, lakini sam'uhu la ka sam'ina wa basaruhu la ka basarina. Amini hivyo. Hiyo ndio itikadi iliyo salama na ndio itikadi ya salafu as-salih. Sasa ni wahabi gani aliyesema Allah ana masikio kwa maana ya al? Ndio jibu maswali hayo wakusikie watu wako kwamba unalithibitisha hilo. Kadhalika katika maneno tuliyomuuliza aje apopotoe maneno ya Imam Tabari aliposema min anna lahu fi samai rabba, makusudio yake ni nini? Toa irabu hapo, sikwepe bwana diwani. Mimi nilisema hivi, min anna lahu fi samai rabba, hiyo ndio maqulul qaul, ndio kilichosemwa hicho. Tunafahamiana? Iko katika mahali pa nas. Yeye akasema sijui nahau, lakini yeye akaiacha hivyo hivyo akaondoka zake. Sasa wewe unaijua nahau, njoo utupopotelee hapa, maana yake ni nini maneno haya? Na hawezi kujibu. Akija hapa tanza unajua Firauna, Firauna maneno si kama ya Musa, lakini Firauna anamsemea Musa kwamba lakini muamini kwamba mjue kwamba si maneno ya Musa haya, ndio atabaki nalo hilo. Anatatizika kwa sababu hawezi kujibu hoja hizi. Swali la mwisho tulimuuliza ni salafi gani aliyesema Allahu mawjudun bila makanin, Allah yupo pasi na mahala. Salaful umma gani aliyesema hivi? Tuletee na usiletee ashaira wako hapa. Ni nani? Ninajua anaweza kumleta Ali, namjibu kabisa. Maki si kani muhadhara mwisho. Maana katika hoja alizonazo anasema Ali radhiallahu anhu anasema kana Allahu wala makan thumma khalaqa al-makan, kana Allahu wala makan thumma khalaqa al-makan. Alikuwepo Allah hakuna makan, kisha akaumba makan. Fa huwa ala ma kana alayhi qabla khalqi al-makan. Kwa hiyo yeye yuko vile kama alivyokuwa kabla ya kuumba makan. Ndio hoja zao hizo. Tumwambia hayo maneno hayajathibiti kwa Ali. Kwanza Ali hana wazimu wa kusema maneno hayo, hilo la kwanza. Na riwaya hizi haziwezi kutoka kwa salaf. Haya maneno ameanukuu Abu Mansur al-Ash'ari katika Ash'ari huyo, ameanukuu kwa mshia mmoja mwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Farq Baina al-Firaq, kitu kama hicho. Kayanukuu kwa mshia, hayana sanadi hata moja, sio sanadi maudhu makdhub, wala sanadi yani sanadi ya kutunga hayana, wala sanadi ya udhaifu haipo. Wameamua tu kusema mashia wenyewe, akina Abu Mansuri wakabeba huyo, wakamletea bwana Yusuf Diwani, naye akaja kuyabeba. Kwa hiyo hakuna salafi atakwambia sio kina Imam Jaafar amesema hivi, sio nani, uongo mtupu. Hakuna sanadi iliyothibiti katika hilo, na kama zipo zileteni, alafu mje muone tutakapowaeleza hapa biidhnillah. Kwa hiyo hakuna salafi hata mmoja aliyesema Allahu mawjudun bila makan, hayupo. Na muongezea swali la mwisho, ni wapi salafu umma gani aliyesema wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawwid wa rum tanziha? Nani aliyesema hivyo kwamba kila nas ambayo inadhanisha kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe ifanyie ta'wil au fawwid au egemeza maana yako Allah subhanahu wa ta'ala na kusudia kutakasa. Salaful umma gani aliyesema hivyo? Kwa sababu anasema salaful umma wale ahlus sunna wa imma wafanye tafwid au ta'wil. Anategemea maneno haya kwamba kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawwid wa rum tanziha. Ni salafi gani aliyesema hivyo? Njoo ujibu maswali yetu haya na usikimbie bwana diwani. Kwa ndugu zangu Waislamu, Allah walipe na wabariki kwa usikivu wenu, na darasa hizi zina faida sana sana kwa yule ambaye anajitambua na kuipenda dini yake, kwa sababu hawa jamaa wanatatiza sana, na msiwasikilize. Haya anasema unaona anakataza kuwasikiliza. Msiwasikilize, watatieni shubha katika nyoyo zenu, kwa sababu wana maneno ya wanawachuoni wanayaleta, mengine hayajathibiti na mengine yamethibiti kweli, lakini wanawachuoni walipata zaikh katika hilo. Pengine anamtaja Imam al-Baihaqi, naona Imam al-Baihaqi hawezi, Imam al-Baihaqi atasemaje uongo? Si tuangalia salafu walisemaje, kwa sababu hawa wanaotafsiri Qur'ani, wanaotafsiri hadithi ni lazima wapite katika njia ya salafu salih. Wao walielewa vipi? Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.